Anapokea al-Imam Abu Ya'la katika musnad yake na al-Imam At-Tabarani katika Al-Mu'jam Al-Awsat na vile vile al-Imam Al-Baihaqi katika Shu'abul Iman kutoka kwa mama wa waumini Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama amesema, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amala an yutqinahu, hakika Mola subhanahu wa ta'ala yuhibbu, anapenda, idha amila ahadukum amala, pindi atakapofanya mmoja wenu amali, an yutqinahu, aifanye kwa itqani. Ukirudi ukifuatilia sababu ya Mtume kusema maneno kama haya, utapata siku katika masiku amehudhuria janaza. Walipokuwa wanamfukia yule maiti katika kabri, maulama wasema kukawachwa furja, ama kama ilivyokuja katika nasi ya hadithi, kukawa kuna shimo katika lile kaburi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, lisawazisheni, yani jazeni hiyo nafasi, msiache vivi. Masahaba wakadhani pengine ndo sunna. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, ama hili halimnufaishi maiti wala halimdhuru. Taib ya Rasulullah, kwa nini ukatuambia tuzibe ikiwa halimnufaishi wala halimdhuru? Mtume ndio akatoa maneno kama haya akasema, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amala an yutqinahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda mtu akifanya jambo alifanye kwa itqan, perfection,